Hello, hapa ni Master PES. Sasa tunaenda kuseti hiyo game kwenye PC. Jinsi gani unaweza ukaseti hizo game. Sasa hizo ndio faili ambazo utakuwa umezidownload kwa mfano. Kuna game, save data system, textures. Utaanza utagusa hiyo faili ya game kama hivyo. Utaikuta inaonekana hivyo. Kama utashindwa kufanya hizi process, tumia hizo application ambazo nimeziweka hapo chini. Ukiona mambo hayaendi, angalia application nimeziweka kwenye description hapo. Sasa kwenye PPSSPP faili huwa linakaa kwenye document. PPSSPP faili lake la PSP lile huku huwa linakaa kwenye document. Kwenye faili la document, kwa wale wanaotumia sana PC nadhani wanaelewa. Faili la PSP hilo hapo, hilo. Aha. Sasa huku na kwenye utakuta mfumo umekaa vile kama kwenye simu. Naanza kuchukua hii faili ambayo nimeshaigusa mara mbili, nitakuja kuleta kwenye game hapa. Itaanza kuhama mdogo mdogo. Kumbuka kabla hujaanza ku set, kuna faili kama mbili hivi utakuwa download. Kuna PPSSPP ya kwenye PC, pia kuna 7Z tunaita 7Z. Hii ni kama Z Archiver tuseme ya kwenye PC. Yeah. Au kama una ile WinRAR pia unaweza ukaitumia kwenye masuala ya extraction. Sasa hapo maana hiyo PPSSPP yako ukishai hiyo setup yake ambayo nimeweka kwenye comment hapo, ukishai double click, ukishaihamisha sasa kwenye PC ukai double click, ita install. Ukisha install ndio utapata faili la PSP ambayo itaonekana kwenye faili lako la document huko. Nadhani unanielewa kwa wale ambao unatumia PC. Labda kama wewe ni mgeni kwenye kutumia PC labda utashindwa kunielewa, lakini kwa wale ambao wanatumiaga PC nadhani wananielewa. Sasa nimeanza kuchukua faili ya eFootball. Hizi faili utazidownload kwenye simu kulingana na wewe download game gani, labda game ya Ulaya au game ya NBC, ukuja kwangu nikakurushia ukaihamisha kwenye PC yako, ndio utaseti kama hivi. Sasa nimeshapeleka game, nafuata texture, narudi nafuata save data, naenda kimpangilio hapo. Tuna hiyo save data hiyo. Na yenyewe pia ndai double click. Hiyo ndai double click. Faili hiyo ipo ndani. Hii nao pia ndai hold, ndio ndaipeleka kwenye save data hapo. Ni simple, very simple. Imeshaingia hiyo kwa sababu ina MB chache tu. Tafuata na texture. Huku system hatuichukui kwa sababu kwenye PC usiweke hiyo faili ya system, itakuletea button kwenye screen yako. Achana nao faili ya system. Ndafuata texture, ndaigusa mara mbili, ndai double click na maanisha. Na yenyewe itatokea faili ile pale, ndaichukua hivyo kama kawaida, ndaipeleka kwenye textures hapo kama hivyo. Itaanza kuja subscribe to Master PES YouTube channel. Sasa hapo utaisubiri mpaka ijae mpaka imalize yani. Ijae mpaka imalize ndio itakuwa imekamilika.
Ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Baada ya kuwa imeshajaa, utaweza kuunganisha pad yako. Pad mara nyingi tunatumia ile ya Ucom. Tunatumia ile ya Ucom au unaweza ukatumia ile ya Sony, ile ya PS3 ile. Nadhani wengi tunaijua. Pad ya PS3 au ya Ucom. Sasa naenda kuirun hiyo PPSSPP hiyo hapo. Hiyo ukitaka kuidownload utaidownload kwenye comment hapo. Narudia tena kwenye comment. Utairun kama hivyo. Utasubiri hapo. Utaona imefunguka kama hivyo. Hiyo ndio PPSSPP yetu. Ukiangalia game hiyo hapo tayari imeshajiweka hapo ya mpira ambayo nilikuwa na set. Pia game zingine unaweza ukazicheki hapa kwenye joggers. Game nyingi kwa mfano kama uliziweka unakuta zipo nyingi, yani zote unaweza ukaplay. Kwa mfano labda hapa nijaribu kuplay hata ya ipi hapa. Jaribu kuplay labda hii ya gari. Burnout hapa. Jaribu kuplay labda ya gari hii hapa hii. Utaigusa kama hivyo. Unaweza ukatanua screen hapo. Ukatanua screen ukaenjoy wide screen kama PlayStation.
Kama hivyo. So subscribe to Master PES YouTube channel.